Yo, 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 welcome to the show. It's the Watawik universe, now you know. From the streets of Nairobi to the world we go, where the stories drop heavy and the vibes flow. We talk life, we talk hustle, we talk the real. No filters, just truth, that's the deal. From the heart of Kenya, we keep it raw. So tune in, fam, and let's break the norms.
Mbona siku hizi wasee wanapenda kuamini news za social media kushinda hata news zinapatiana na media houses zenyewe? The main, as in the mainstream media houses hizo ma Citizen of Today nini.
I think ni juu watu wengi wana believe, kwanza young people wana believe mainstream media imekuwa hijacked.
Juu unapata yani social media saa hizi, we anything ikihappen tu hivi, yani kama tunakuanga live coverage on Facebook, live coverage on TikTok, live coverage on X, Twitter or whatever, we na group za WhatsApp.
Yeah. Yeah, kuna kuanga na, si ndio, ni kama kuna, si ndio, kwanza TikTok. Si ndio? Ah, WhatsApp achana nazo wewe.
Ah, ya group za WhatsApp kwanza huwa zina group za WhatsApp hata zinapatiananga news ya kesho.
Labda machannel. WhatsApp achana nayo. WhatsApp ni watu wenye watakwambia sijui nani amekufa na sio mimi mtu ako alive.
Huyo jamaa ako mahali anakula tu sibao.
Si ndio, si ndio?
But news za WhatsApp unajua 50% inakuanga ukweli, 50% inakuanga tu ni propaganda.
Mimi I think 70%, actually 80% ya news mingi za WhatsApp ni unless useme vile kumekuja channel siku hizi, maybe somehow kuna ukweli kwa hizo.
Yeah. But anyway, hata kama ni hivyo, do you think social media imerewrite vile information ina flow specifically Kenya na vile
Yeah, very much so. Kwa sababu unajua mainstream media mi naonaga mostly wanaletaga news how they see fit. Like saa zingine si, they don't necessarily bring the news as it is.
Yeah. Okay, maybe some or maybe kitu najaribu kumean ni ati saa zingine prophet huwa ina overlook the,
Sijui kama na make sense. Yeah. Na saa zingine pia tunaogopa ku piss off the wrong person.
yeah man, unaweza amka baadhi tumeona ma TV stations ikikatiwa signal, unasema hivi kidogo umeshafikia umekatiwa signal, so I think you
Si ndio? Yeah. So it would make sense that saa zingine kuna vitu hawasemi vile ziko. But sasa social media, no one is hiding nothing, man.
yeah, unfiltered unless mnazima internet country mzima.
Yeah. Si ndio?
Now kuna hii kitu, kuna hizi manini ma memes, mameme, meme, yeah, hizo vitu.
Memes.
Okay, kuna there is a how hizi vitu zinatumika. Sometimes inaweza kuwa maybe it's just to have fun. Sometimes me I think kuna kwanga na zile memes zenye wao zina pass specific information yenye inakwanga enlightening. Saa ingine maybe iko ina mock in some way society, but pia in the same sense inajaribu ku put out a certain message.
Ngoja nikuulize. Unajua zile tune of the day za nini? Za inaitwa aje hii station? Nation something. Nation Media, Nation Star.
Yeah, au hizo huwa hizo zenye zinakuwa kwa social media, yeah.
Tune of the day. Hizo pia ni memes. Hii inaweza pass kama meme.
I think inaweza pass kama meme kulingana na vile inatumika
Because that is one of the most common saizi meme yenye inaendelea, especially in regards to politics.
zenye mazee ni kama parable zina pass, ni kama hidden information
Yeah. We?
but social media ni platform moja yenye personally I think ime reshape the way information ina flow, the way watu wanakuwa educated.
Inakuwa, yeah.
Saizi hata kuna classes zinafanyiwa, unaenda online unapata msee anafanya mavitu zake, people are teaching other people social media, yeah.
Si ndio? Sahii social media iko na kila kitu, kuko mpaka na prophets.
Huko kwa prophet tutafika baadaye mazee.
Unaenda bado unaenda Sunday unaenda Sunday na tuko Monday.
Naruka kabla ya drum. Mkurino anaruka kabla ya drum.
Unaruka kabla mtatoka nje ya rhythm, utatoka nje ya rhythm.
Forgive me.
Anyway, angalia story kama hizi, like a content creators wa TikTok, YouTube, FB.
Eh.
Angalia story kama za kina, angalia story kama hizi za Njugush, hizi content ya Njugush,
Yeah, hizo skits.
hizo skits zenye yu hufanya. That is social media.
Yeah.
Ana reach out wase ile news yenye haiwezi patiana kwa mainstream media. Ye kuna vile anachukua hiyo kitu, anaielewa personally, alafu anaenda ana put out whatever inaendelea kwa kichwa yake.
Yeah, Anafanya, yeah.
Unacheki?
But hizo ni zake saa zingine hukuwa ngumu kuelewa, usipokuwa alert na vitu zinaendelea zitakupitaga tu kila time unafikiria ni comedy tu kila wakati.
Lazima ya sana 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 si ya kila mtu, sana ni ya watu specific.
Yeah.
Ni kama unajua, ni kama tu vile msee anakuambianga unaweza picha pale, msee anaangalia tu ile picha anaona, ah, kuna color green, color green na kafiti, kuna color nini na kafiti. But sasa kuna ule mtu mwenye ataangalia hiyo picha anajaribu kufigure out huyu jamaa mwenye alichora hii picha kwanza alifikiriaje, sasa ukaanza kufikiria in that sense, unaanza kupata a different picture ya hiyo kitu.
Eh. Anaanza kuona feelings. Yeah. Yeah.
Yeah, I think na hiyo, na I think hiyo ndio approach yenye wasee wanafaa kuwe nayo kwa most of these. Unajua, si ati tu unaangalia part ya kucheka ati Njugush anafanya hivi.
Unaona, yeah.
Yeah.
Unaona tu the comic part of it.
Yeah.
Yeah.
Na okay, sema tu kilikuwa unataka kusema.
Now go ahead.
Wewe sema mazee, mimi nimeongea, acha kwanza nikunywe maji.
Sasa nilikuwa nasema like si kwa nini, kwa hizo skits peke yake, hata mostly kwa as in vitu mingi tu zenye zinaappear online saizi, watu wanafaa kuwa as in watu wasiangalie vitu in black and white, because a lot of things watu wanasema and then mtu anafikiria, hii kitu, maybe mtu anamean something, but in reality mtu ako na meaning ingine yenye ina make much more sense.
Aha. Yeah. Juu yeah. Na huyu nikuulize, to you Kenyan content creators, mtu mgani mwenye unaweza sema ana play role ingine kali sana akijaribu ku like just ku put out whatever is happening in the country, ikuwe ni politically, ikuwe ni socially, ikuwe ni nini, just as a form of content, entertainment and news at the same time?
Kuna first of all Njugush, and then there is this poetry guy anaitwa Willy Oeba.
Yeah. Willy Oeba.
This guy is good.
Yeah. Uh-huh.
Anakuwaga na spoken word.
I think
Anakuwaga kwa mat.
ah yeah. Huyu msana kwa na dread.
Yeah.
Ah, but that guy anakuanga na some enlightening.
Yeah. Si ndio content.
Sijawahi jua jina yake. Na okay, huwa naona tu content yake zimekuwa shared by people, but I've never known ati hiyo ndio jina yake na but that guy, kudos, anafanya kazi fiti.
Content zake. Yeah. Yeah, anafanya kazi fiti man.
Yeah.
Kwanza kwa anaeducate watu mpaka kwa mat. Na alafu ye like approach yake si kama ya Njugush.
Yeah, man.
Yeah, anasema tu vitu directly.
Yeah. Hiyo unajua, yeah, but I think ni juu pia yeye style yake ni different. Poetry inakuanga, poetry unajua iko more, inakuwa na sentiments mingi sana.
Yeah. A little bit raw.
Yeah.
Iko more raw than
Yeah. Inakuanga ni kama it's like unaingia kwa body ya mtu mwingine, like una switch persona, una personify, yeah, mtu mwingine.
Una personify mtu mwingine. Yeah.
So hata wewe ukisema hiyo poetry yenyewe unaisema from a point of the, nitasemaje, first person, yeah, kitu kama hiyo.
Inakuwa ni kama first person. Yeah.
But sasa unajua ile ya Njugush ukiongea unapigia msee story ati ule msee alifanya hivi na hivi na hivi, unacheki.
Yeah. Yeah.
And I think pia Crazy Kennar huwa na once in a while huwa na
Yeah, by the way, Crazy Kennar.
saa zingine huwa anaenda overboard anachoma, but that is how, hivyo ndo vile inakuanga.
But like mi sionagi ni kama ni kuchoma saa zingine.
Saa ingine supu saa ingine chakula inaweza kuwa tamu.
Saa ingine ni kulingana na vile inalingana na umeguza wapi.
Aha.
Unajua kuna ile kidonda yenye ni fresh, ile yenye bado iko haijapona.
Yeah, man. Aha.
Ukiguza hapo, there is a bigger chance ya watu kureact more.
Ni kama Ni kama there's a time nilikuwa natembea, unachekia mapasta wa street. Sasa ule pasta alikuwa pale anapreachia wasee, anapreachia wasee, anaanza kusema vile sijui biashara za wasee zitakuwa fiti, vile nini, unajua in a marketplace. Unajua ule msee hiyo time wasee wanamwangalia, wasee wanafurahia, wanafurahia, hadi kuna msee alimpatia sijui ni ka 5 bob ama ni ka 10 bob.
Wanafurahia, wanasikiza sermon.
Sasa after some time huyu msee sijui ni kama zilishika ama zilikuwa nini zinamuongoza. Sasa message ikaenda hadi ikafika ile place sasa yenye ameanza kusema ati, oh, sijui ati wewe walevi, sijui nini na hampendi Mungu, sijui watu wengine, sijui ati hiyo jina hiyo malaya hiyo nini, ati sijui milayas na mko tu hapa mmefanya huyo jamaa vile alianza kuongea hivyo, we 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 we, kila mtu alikuwa biasa, kila hadi kuna wase wanaanza kumwambia, "We ni usingizi na kusumbua ama nini?
Wow. Liars. Kila mtu akakuwa busy.
We enda lala." Unaona?
Wait, for real?
So yes, wakaanza kuongea, huyu msee anasema huyu msee sijui nini, maybe mashida nini na hivi na hivi.
Hadi
But I think ukifanya kitu, when you do it for a long time, lazima utafika mahali utaguza kidonda. Hiyo ndio kitu najaribu kusema.
Yeah.
Na unapata kama ile time yenye Kena alifanyanga ile skit ya cave.
Ile content ya cave ile.
Yeah, iligwara.
Iligwara.
Iligwara. Hata mimi pia maybe if I was a female, maybe pia ingenigwara, but there is but hivyo ndio vile iko. Unaona?
I think ilikuwa inagwara tu watu kwa sababu walikuwa wanaichukua literal.
Uki understand, I think me I think yeah.
Unajua, like, although I don't think most people walikuwa wanaichukua in the literal way. I think ni ile unajua kitu ikikuudhi unatafutaga njia ya kuicounter. So in a way ya kucounter hiyo story, watu walianza kuleta vitu za science, ala scientific facts, nini nini nini.
Yeah man.
Na yeah, the artistic way, the artistic side situation.
Bala tu waangalie situation. Waangalie situation. Yeah man.
Okay.
Na kuna baadhi, kuna huyu msee mwingine, huyu mwenye RIP mazee, huyu mwenye alidedi the other day, ule mwenye sijui ni ule alikuwa mwenye alikuwa ile story sijui fan wa Man U nini, anaitwa KK. Sijui kwa ushaisikia msee kama huyo.
Ah, mwenye anaitwa KK mwenyewe.
KK, yeah.
Ah.
He passed away the other day.
But then I never really saw his content.
Huyu msee alikuwa na impersonate truthful man.
Gasha.
Gasha Gasha.
Gasha.
Yeah man. Huyu msee alikuwa pia okay in his way, alikuwa pia anafanya vitu zake kivyake, but I think man, alikuwa anafanya kazi fiti. Yeah man, alikuwa anafanya kazi fiti. Na ukiangalia there are also other artists.
Yeah.
I think hata pia Eric Omondi some point alikuwa anafanya vitu kama hizo, na pia kuna some other wenye hatuja mention. And alafu kuna hii show hii XYZ.
Bado inaendeleaga?
I think XYZ inaendelea.
Wow.
XYZ, I think XYZ inaendelea.
It's been so long since I saw an episode of that show.
Yeah man, hiyo show pia ni show ingine crazy yenye una check.
Ilikuwa crazy sana. Wewe.
Okay, but hiyo pia ukikuwa pale for the fun to be carried away, you'll just be carried away.
Itakumiss, yeah, vitu mingi zitakupita.
Yeah, you'll just be carried away na utaenda hivyo nayo.
Yeah.
But sasa ulikuwa unapata most of the things ilikuwa zinafanywa pale, actually si ati most of the things, 99% of it ilikuwa ni entertainment. Not 99%, 99% ilikuwa ni kupass information, 1% ndio ilikuwa entertainment.
One,
But hiyo entertainment part of it ilikuwa inakuwa put out yani in a way yenye hata mtu yeye anaweza watch na abambike, na bado mtu mzima anaweza watch na hizo ni
So in short ilikuwa tu show ya kila mtu.
show ya kila mtu, na hiyo ni show, yeah.
It's all, sasa it's just you.
But I think yeah, and I think saizi it is more of a not a TV. I don't think it is a TV program. Saizi I think wanakuanga na tu YouTube episodes, na I think pia other spaces za social media huwa wana put out hizo mavitu na wanafanya kazi fiti.
Yeah.
But pia apart from that, social media pia ni shimo ingine. Na Kenya, and I think pia Kenya I think inafaa ipewe gold medal ya fake news. Kenya ikienda Olympics inavunja.
Hebu tuambie fake news yenye inafanya to win gold.
Bwana, wewe unaonanga zile propaganda, we leo unaamka sijui ati msanii mgani sijui nini imetendeka. Unajua hufai kutaja majina, ukitaja majina za msee na kama we but I don't have a lawyer saizi.
Na hauna lawyer.
Sasa acha tu niseme yule msee una ati sijui, oh, sijui huyu ameachana na huyu, oh, huyu sijui amefanya nini, just for the sake of. Ama unapata people have been, have presidents, former presidents have been killed online before their time of death.
Yeah, hiyo nayo ni ukweli. Wewe, watu wameuawa online.
Mara ngapi TV stations zime dismiss fake news zenye zinakuwa propagated, hadi wame document imetengenezwa, post imetengenezwa vizuri, na kweli hii ni Citizen, kweli hii ni KTN, kweli wewe yeah man,
Kwanza na watu yeah, si ndio wameweka Wameweka mpaka hiyo logo yao. Kenya na fake news.
Kenya namba moja. Wewe nadhani I think in Africa saizi hata tumepita South Africa na Nigeria kwa vile tunatumia internet na kuspread information kwa media, social media, not hizi media zingine, just social media peke yake, place mna interact na wasee. I think Kenya, we ingia tu Twitter.
Lakini sasa by the way, mbona watu huwa wanaamini fake?
Yeah.
Kwa sababu watu huwa wanaziamini. Kwanza kuna time Kenya walikuwa wanaleta hizo, walikuwa wanapenda sana kufake hizo news za public holidays.
Okay, I think
Ah, yeah.
hata unaweza fanya hata ufutwe kazi. Wewe unajua
Bwana, unajipea public holiday, kumbe
unaweza amka morning, unasema, wacha karudi.
kesho leo ni public, kumbe endelea tu kulala.
Wanakuambia wewe si ulilala, endelea tu kulala. Na unakuja na proof, nawaambia aki ndio hii, si kwa ubaya.
Ndio hii.
Aki bosi, mazee si kwa ubaya.
Na sasa kwa nini? Wewe hata hukubother kuconfirm, wewe uliamini tu.
Wewe unacheza. Social media pia inaweza kuwa I think ni kama tu yin na yang, kuna giza na kuna light. But sasa unapata most of the time vitu mingi huwa zinatendeka time ya giza. Zile zenye watu wana, unajua kuna zile mafetish zenye watu wana fanto nazo na kuna real. Sasa mchana ndio the real, usiku ni fetish.
Usiku ndio kuna fetish.
Sasa uongo ndio kama sasa the fetish side of it. Hiyo ndio huwa ina sell. Uongo ina sell.
But I was seeing this interview ni ya kitambo kidogo.
Yeah. Yeah.
This journalist alikuwa anaulizwa about hiyo fake news. Anasema if say nini yao, tuseme ni paper ama ni channel yao iko na 1 million followers, si ndio? And then wapublish fake news na true news. The true news zitakuwa na less followers, less people, as in less people following it than the fake news.
Yeah.
Fake news itakuwa na more engagement.
Sasa kumaanisha tu yani, sijui nitasema aje, nidanganye, danganye, danganye tu, ukiniambia ukweli utaniumiza.
So is it the drama ndio ina sell?
I think the drama part of it iko inaku, unajua, do you know when you are telling a lie, it must be very good that you can even believe it yourself, ndio ndo uanze kuambiana hiyo lie.
Ni kweli though.
And if it is sweet to you, it can be sweet to the next person.
It will be sweeter, sweeter, sweeter to other, yeah.
Yeah man. Na vile unajua sasa kitu mbaya na uongo ya social media, hey, hakunanga verification. Okay, it is hard to verify news za social media. Na sasa hapo ndo penye inakuanga noma juu I don't need to report to anyone to repost something.
True.
Mi niko na tu kitu ya kwanza inanigonga, nafinya tu share.
Una repost tu kama unataka yeah.
Juu imenibamba, juu nataka kufanya hivi, unacheki. So it becomes so easy kama wildfire.
Kuspread hiyo nini
Pa, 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 pa. But I think hiyo ya drama hapo kwa drama.
hapo kwa drama hapo.
Hapo kwa drama hapo.
Drama ina sell.
Wewe lazima watu waone mchezo. Lazima watu waone, nimesema unawaigizia maigizo ama. But I think it is good. It's good ukuwa una check for misinformation. I think misinformation mingi kwa social media, hata kwa TikTok. Sasa vile ulikuwa unasema sasa ma prophets wa TikTok sasa. Na hizi ma interview, umecheki hizi ma interview za kutisha tisha hizi.
Wewe, wewe, wewe. Watu wanatoa stori zingine gori.
Sijui, oh, sijui I used sijui to eat this, sijui ya man, sijui ati nilienda kwa msee sijui nani, ati sijui mavichwa za watu kwa fridge.
Wewe, wewe. Sijui kuosha maiti, sijui nini nini.
Man, kwani kazi ya what is the
Mwingine anasema ati alifosiwa kubije nyoka.
guy?
Unabije nyoka aje?
We kichwa ama mkia?
Mkia. Na alafu hiyo ndio ilitumika kumnini.
Ala,
Sasa sijui kama ni ukweli.
mkia ya nyoka ni mdemu alikuwa anafanyia hiyo kitu ama ni demu alikuwa na BJ nyoka ama ni mwanaume?
Si ni dem.
Unajua saizi inawezekana, saizi mwanaume pia anaweza.
Si ni dem. Si huu alikuwa dem anapeana hiyo confession ati si vile tu
Lakini hiyo maze aje hiyo hata kama si, I don't want to believe it, but aje
walikuwa nasema, si unaona kuna hao wase alikuwa anasema si unaona vile hao wase wengine matajiri matajiri, sitasema ni wase wa aina gani,
for sport
wanakuwaga na hizo mafetish. Alafu eti wanasema ati hiyo nyoka ndo inamleteaga pesa, sasa lazima ifurahishe.
we unapata huyu msee maybe ana radical, ni kama tu some form of
Si ndio? Si yeye ana believe, ana believe hiyo ndio inamletea pesa.
temporary radicalization. Sawa.
So ritual yake ni kuita kuleta mademu wana service pet yake.
But do you think pia hiyo kitu, now that those kind of stories, naturally mimi if I see that kind of story, I'll be tempted to see the next chapter itasema nini. Do you think hiyo pia ni one of the things yenye imefanya kumekuwa na a lot of fake news, mtu anakuwa ana fake up those kind of episodes?
Si ndio? Si kama unajua hii story itakuletea fame and all that. Si una fake tu story. Si ni bora unajua tu kuifo vile utapeana details, unatunga tu story vizuri. Ni kama unaandika composition.
Alafu juu unapata most of those channels, if you look at them, zinakuanga classified under entertainment, not under news.
Si ndio? Yeah.
Under juu kama ni news, hapo verification na kila kitu, hapo unaweza gongwa, unaweza shikwa juu una spread lies.
Hapo, yeah.
But kama ni a form of entertainment, unajua unaweza jitetea useme this is just stage management, entertainment purposes na pia education, no strings attached.
Ni entertainment, si ndio? For entertainment, yeah. Ah, ukishasema ni entertainment ni hivyo.
Ni hivyo makubwa. Oh Lord have mercy.
By the way, acha nikurudishe kidogo kwa memes.
Yeah.
Nakumbuka ile meme ya riparian lands.
Okay, ile ya nani, ile ya baba yao.
We, wewe.
Ah, yeah. This is Kenya, maze.
Man.
And Kenya is always our business. Do you know Kenya Kenya, if Kenya was a series, we tungekuwa tumebreak, inaitwangaje, box office.
Lakini jo, wewe. Box office.
Tungekuwa tumevunja rekodi, tungekuwa tumevunja our own record mara kaa 50 years of box office record breaking. Asa
Tuna streamiwa stream, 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 ever streaming.
ya unaona vile watu na celebrate 50 years of independence. Sasa tungekuwa tuna celebrate
50 years of box office record breaking.
on an yearly basis. We angalia tu, chukua cocktail ya news inatendekanga Kenya mwaka mzima, uiweke pamoja kwa kikapu,
We. Ii, achana hata na mwaka full. Chukua hata tu mwezi. Ah, jamani.
unacheza.
Utakuwa na hata season 5 bwana.
Kama kazi ya Yesu ni kubeba dhambi za watu, mi nadhani dhambi zenye zinampatianga uzito mingi ni za Wakenya.
Ni za Kenya.
Unapata maybe hata wewe unacheza.
We.
Kenya, kuna Kenya, unakumbuka ile time yenye Trump alisemanga, I think ilikuwa the first term alikuwa president, akisema usicheze na Wakenya, Wakenya wanaweza kuanika hadi ukashangaa.
Eh. Kwani Wakenya walimfanyia nini?
I don't know, sijui ilikuwa, maybe if you go back uangalie hiyo story, I can't remember the story, but alisemanga, "We don't play with Kenyans online."
Hebu, I'll look for it. But kila mtu anajua don't joke with court, man.
I think ilikuwa
KUT is not, it's not to joke with.
hiyo ni koti.
We.
Koti ka ile unajua ile koti of many colors. Kenyans on Twitter wanafanya maneno.
We.
Na kuna, unajua kuna hapo tu ma what do we call hizi manini? Hizi ma pseudo accounts zenye wasa wanatumianga kufanya sasa vitu.
Sido
Unajua sasa hapo upati ni nani anaongea.
Alafu sahii unajua hata si Twitter peke yake, sasa saizi wako everywhere.
Yeah man.
Kama kuna umeona story ya huyu socialite wa TZ, sijui alisema nini kuhusu wa Kenya.
Alafu
I'm telling you, hawa wasee walifanya account yake ilikuwa unfollowed TikTok. Ilikuwa banned, ilikuwa banned na nilikuwa nimeacha bado waki work on getting her Instagram pia banned.
unacheza.
We.
But I think social media na hii age imeshape vile vitu zinatendeka, a lot of things.
True, true, true.
Angalia hata biz, angalia hata I'll say unapata saizi hata
Like kila kitu, yeah.
ofisi za gava saizi ziko na zina not even necessarily online, naongelea tu social media part of it wanafanya vitu.
Services mingi zinapelekwa online. Social media.
Unapata wako na ka account hapo wanaonyeshanga tu vitu zao vile wanafanya nini na nini.
True, true. Yeah.
Companies imekuwa ni like imekuwa I believe itafika time social media inaenda ku take over a lot of things.
Like saizi kutake over communication. True, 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 true.
Communication, kuongea saizi simu, watu uko wifi kwa nyumba, WhatsApp, unaambia tu mse, unampigia na WhatsApp na unaona.
Si ndio saizi hata kazi si watu wanafanya kazi remotely.
Yeah man.
Yeah.
But mi nasema tu work sasa ya social media bites. But then hata unatumia social media unapata kuna account za WhatsApp na nini zenye Facebook account zenye wasa wanatumia.
Si ndio si social media, WhatsApp na nini yeah. Si ndio kazi.
Yeah man. Na ina reshape the way watu wanavi, but I think, but pia when it comes to restriction ya watoi
Yeah, mpaka si ndio? But sasa
vile wanapata hiyo information, juu unajua internet by itself, internet ni, it is a freeware, it was developed by freelancers wenye it is not owned by anyone.
unajua ni ngumu.
Internet is just a sea of information yenye kuna anything. But I think there is this study yenye nilikuwa nasema, yenye nilikuwa nasoma, inasema close to 90% of the internet ni the dark web. Yenye sasa unaona hizi mavitu zenye vitu zenye tunaonanga kila siku, unaenda Google unafanya nini, hiyo ina cover tu almost 10% ya the internet.
We. Wow.
A lot of it, close to 90%, ni vitu zenye zinafanywa chini ya maji, na hizo vitu zinaendanga ziki like watoi pia wana access hizo vitu.
Hazifikiwi kirahisi.
Unapata hizi masite unafinya kwa kalink kana kupeleka mahali kanafanya hivi,
Si ndio si. Alafu sahii unajua inakuwaga the most wanafanya ati as a way of restricting ni ati 18 years old ama younger than 18 years old.
yeah,
Like ati only continue if you're 18 years old.
na ukiclick ni hivyo tu, confirm if you are a robot, chap.
Like si ndio sasa it's all about we yeah.
But ni ngumu kujua vitu.
Okay, maybe
Unajua hizo ni vitu zenye ni remotely done.
si ndio they have no way of making sure wewe ni uko over 18.
Sasa inakuwa ni ngumu kujua ni, yeah man, yeah. But do you think is it something that we should live with, to accept tu ni hivyo, ama
We have to, there's no other way. The only thing you can do ni kusensitize watoto wako.
Kama we ni mzazi, sensitize watoto wako, waambie, yeah, vitu zenye wana access ni, yeah, kwa sababu it's the only thing you can do.
Vitu zenye wana access na nini na nini, yeah. The only, by the way, you can just try to mitigate to a certain level, but ingine yote wacheni Mungu aitwe Mungu.
Yeah. Beyond your control. True, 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 lakini.
Hey, yeah, man. So ni hivyo.
Ni hivyo tu.
News gani ushaiona kwa internet yenye ilikuwa fake, yenye hata wewe ulikuja ukaona next ukasema, we, is it really me? Nilikuwa tu nimeamini hii kitu ya ukweli, ikabidi ni kama unaweza delete everything tena useme ah.
Mimi si mingi. By the way, mi sijakuwa victim wa fake news sana. The only fake news nishaikuwa victim wake ni ya public holiday. That's why naijua sana. Karibu nifutwe.
Aya, ya.
Actually hata nilikuwa shule na ilikuwa siku ya exam. Nimeona jioni kesho ni public holiday.
Wallahi.
Sasa mi hata sina sijasoma. Naamka asubuhi imefika saa 1:30 karibu masaa ya exam saa 2. Classmate ananipigia simu, dem fulani rafiki yangu, "Kwani uko wapi?" Namwambia, ai, kwani nimelala.
Niko holiday. Okay, but mimi
Ilibidi nimepigia lecturer simu nikamwambia nimepitia hosi.
umwambie haki ya nani makubwa, this is Kenya.
Ilibidi sasa nimedanganya juu. Kama una watch hii episode, lecturer, I am very sorry.
Ah, naomba huyo mse mwenye alipost hiyo kilikuwa mwaka gani? We, kama unajua tu 2018 ulikuwa kama ni wewe ulipost hiyo post 2018.
2018. Maze.
We,
We, karibu ufanye bwana nipate I.
post ingine tena.
Inakuwaga I ama ni gani?
Post ingine 2028 ama 2027 siku ya kupiga.
2027.
Imagine alafu anapost. Unajua kuna wase watadoze, wanaamka kai, kwani kura zilipigwa?
Zilipigwa, man.
Anyway, wazee, mi nishaikuwa victim wa fake news gani? Mimi nilikuwa, unacheki time ya elections hii yenye iliisha, hii ya bottom up, kulikuwa na vitu zilikuwa zina, I don't know, huwa sijui watu walikuwa wanatengenezaje hizo vitu, na zilikuwa zinasoma ile yenye inaonyesha sijui ati Raila ako na hizi na Uhunye ako na hii. Sasa inaonyesha not Uhunye, Ruto ako na hizi number of votes na Raila ako na hizi number of votes.
Uhunye. Ruto.
Sasa ulikuwa unaona hadi hizo vitu zina count live, unaona tit tit tit. Sasa unafinya unaona, Alafu ukienda hivi kwa TV unaangalia unasema ala, kwani tena ukirudi una refresh, ai.
Na kumbe ni fake. Kwa TV ona ni result different.
Alafu unajua time until when I stumbled on, bado ilikuwa tu online, on another post ya mse anafanya hizi mambo na web, I think ni web design and all those things.
Bado zinaendelea kucount.
Akaanza kusema vile wasee wanaweza enda kwa page wanafinya sijui edit this whatever nini, alafu sasa anaweza edit kitu yenye hata ni a real website, alafu sasa inaanza kuonyesha vitu zingine anacheza nayo sasa.
Alafu anaiplay live. By the way, juu si unaweza enda live anywhere.
Nikasema
Sa ye anaenda tu live, alafu anaanza kumbe ye ana change tu vitu hapo.
ya man, wewe unacheza makubwa.
Karibu uanze kucelebrate.
Na unajua, and do you know, sasa hata kucelebrate kitu mimi nilikuwa nashangaa ati hiyo post wase walikuwa wana comment, wase wana comment live kwa hiyo kitu, wanafanya wase wanasema kwani ni hivi?
Inabeba watu.
Hapo msana anakuja na mbona huku inasema hivi, na mbona we
Anapatia watu inaitwa aje? Split personality.
yeah man, unasema kai, ama ni different, ama ni, is this a different universe, ama niko na ai, ama
Si ndio? Nafikiria maybe uko na two in you.
unacheza yanakuanga makubwa.
Uko two in one.
Yeah. But this is Kenya, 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 Kenya.
Hey. Man.
And I think hii kitu ina apply a lot of places, not just Kenya, but I think tunaweza sema unajuanga tu yenye inakukuna.
Unajua, yeah, yenye inakuhusu. Yeah.
Yeah, penye mwili yako inakukuna, unajua mwili ya mwingine huwezi mkuna.
Huwezi jua, si ndio?
Huwezi mkuna vizuri vile wewe unaweza jikuna.
Si ndio?
Na hata utajitoa ngozi, utasikia tu utamu. Inaitwanga comic relief.
Aha.
Huwezi kuna mwingine hivyo.
Ni kama ukijislap.
Huwezi jislap uumie. Ala, hebu jaribu.
Inalingana vile unajislap wewe wazee.
Hapana, ukijislap huwezi sikia uchungu.
Nitajaribu hiyo behind the scenes tuone inafanya kazi aje.
Eh.
Anyway guys, thank you for watching this episode hadi hapa. We've been just kitu tu free, just free flowing. Tunaangalia social media and what has been happening in Kenya all through the seasons, fake news, good news, exposure, and tasemaje, just
The gospel according to Kenyan social media.
yeah, education. By the way, hata tumesahau maze, hadi siku hizi preaching na nini. Do you know kuna Sunday service zinakuanga, kuna Sunday service za FB, kuna tu Sunday service za TikTok, kuna tu Sunday service za
Si ndio? Ziko live, yeah. Sahii kama we ni pastor na hauna account ya TikTok, basi wewe hauja bado uko analog. Haujakuja digital.
TikTok, TikTok.
Na wanasema tumetoka analog tuko digital.
Masai nasonga, fungua account. Tumetoka analog tuko digital.
Si ndio?
Makubwa saa ingine yanakuanga na utata.
Makubwa haya. Yanakuwaga mapipi.
Anyway guys, this is another episode ya Watawik Podcast. I'm your presenter, or rather your host, Sadiki Sadiki tena, and I'm always here with the beautiful Maria discussing one or two things zenye zina happen in our daily lives, around you, around us, within you, without you. Last time alisema nisiseme inside you, sasa nasema within you.
Yeah. Within. Yeah. That is the correct term.
Yeah man. Ni sawa. Shiti angekuuliza kwani nini? Alafu anaangalia kwani nini? Anyway, maze, have a blessed week. We are in a new month. I just want to wish you a very great month as you go along. Na continue forging on, continue being positive in all that you do. Huwezi jua ukigonga maybe leo ndo utatoboa. Sasa endelea
Endelea kugo.
gonga gonga.
Na najua wengi wenu mko na mahoma, so quick recovery.
Mazee, baadaye niko na homa mazee, mniombe.
Unajua.
Mazee, mazee, mniombe mazee. Mniombe niko na homa mazee, nataka kupona man. Mniombe.
Hai jamani.
Mazee, alafu kile kitu itakuwa poa, sawa? Itakuwa poa man. Mniombe man. Thank you. Anyway, let's close this. And just before I go, if you haven't subscribed to this channel, mazee, we post content here on a weekly basis. So just click on that subscribe button. Kama hii conversation inakubamba, if you've gotten something, one or two from this, just hit that subscribe button, like the video. You can share it if you want to share it. And it's a community that you are building. And with time, tunaenda tuki-learn, tunaenda tuki-expand, tunaenda tukijua what you need, tunaenda tuki-interact pole pole.
Sure.
And down the line, tutakuwa tunaangalia nyuma tunasema wow, imekuwa safari ya man.
Tumetoka far.
Wewe ulikuwa unajua tutafika hapa?
Hapana.
Huwezi jua.
Huwezi jua.
Ya man, ujuangi utafika wapi kesho, hata ukiamka leo and ya man.
It's a step by step to the winning line.
Yeah. As always, and this has been another episode ya Watawik Podcast. Na nini hii hapa?
Side talk.
And until we meet again, have a very blessed rest of the week as you are going to rest for the weekend, mazee.
We out.
Bye.